بسم الله الرحمن الرحيم. حمدك يا رب حمدا وثناء، حمدا وجلاله، حمدا وتعظيما. نحن لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أنت رب العباد، أنت رب المستضعفين، أنت سند العاجزين. إلهي لك الشكر الجزيل مع الثناء على نعمة الإسلام أشرف مقتنى. فجودك فياض وفضلك واسع، وعفوك مرجو لمن جار أو جنى. وإن تعف عن ذنب فشأنك هكذا، وإن رمت تعذيبي وقهري فمن أنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد. Mapacha wa Mtume Muhammad Hassan na Hussein, asatidha al-adilla mliokuwepo hapa kwa nafasi zenu alizowakirimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujumbe ambao tumetayarishiwa katika hafla hii unasomeka Mtume na mahusiano, Ar-Rasulu wal alaqat, an-nabiyu wal alaqat, mtume na mahusiano. Ndugu zangu Waislamu, niwapongeze matayarishi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuichagua anwani hii, anwani ambayo ni munasib, anwani ambayo inaendana na vikao vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi nitaizungumza hii anwani kwa muda mfupi niliopewa kwa kuiangalia fiqhul alaqat an-nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini ambacho tunachokifumbua katika mahusiano ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maisha. Hiki ndicho ambacho nitakizungumza katika hafla hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Tulichukue alaqatu nabii sallallahu alaihi wasallam biitisalati dawliya, mahusiano yake mtume na international diplomatic, na mahusiano ya kimataifa. Tuanzie huko, tuone namna gani mtume alipokuwa na mahusiano ya kimataifa na mataifa mbalimbali na watawala mbalimbali, na vipi diplomatic international inapomtaka mtu umuheshimu mtu vile alivyo hata kama hajakukubali. Diplomatic international, mahusiano ya kimataifa yanakulazimisha umtambue mtu hata Cheo chako, nafasi yako, na hata kama yeye amejipa nafasi ambayo inapingana na maelekezo aliyokupa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha kwamba Mtume anatakiwa kuwa na mafungamano na mahusiano ya kimataifa. Anamwandikia barua rasmi, diplomatic letter, barua maalum anamwandikia Mfalme Kaisar. Mfalme Kaisar anapokea barua official kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na katika fiqhu al-alaqat ambacho tunatakiwa tuvune katika kujenga mahusiano kati yako na mwingine, Mtume anamtambua Mfalme Kaisar na kumwandika katika barua yake Adhimu Rum, sallu ala Muhammad. Hakumdogesha, hakumnyanyapaa ati kwa vile hajaitambua haki, hajawa muumini. Alimwita kwa nafasi yake kuonesha kwamba Mtume ni mwana diplomat, Mtume ni mwana mahusiano. Hakutaka kuyaharibu mahusiano yake kwa kumfikishia ujumbe ambao unamdogesha mtu ambaye anajulikana kuwa ni adhim Rome, taifa la Roma, dola ya Roma inamzingatia kuwa ni adhim. Sasa Mtume anamwandikia official letter min Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila adhim Rum, sallu ala Muhammad. Hili ni fundisho ambalo tunalipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani tunatakiwa kuheshimu mahusiano hata kwa mtu ambaye haja kuamini, haja kukubali. Tambua nafasi yake, tambua cheo chake, tambua heshima yake. Ha huwa Nabii sallallahu alaihi wasallam yukhatib Kisra wa yusamihi adhim al-Furs. Mtume anaandika official letter nyingine, diplomatic international, hii anaifanya Mtume Muhammad, anamwandikia mfalme mwingine barua na akiheshimu nafasi yake na cheo chake, naye ni Kisra ambaye alikuwa anajulikana kuwa adhimu al-Furs. Hakumwandikia, akamwandikia ya rajul, ya insan, kumdogesha, anamwita kwa nafasi yake ile ile. Hawa watu wa itifaki, kina Sheikh Muhammad Nasr bin Imran, katika somo la itifaki la marasi, jambo hilo kulifanya ni faradhi, ni faradhi. Na kiongozi unapomdukisha nafasi yake, ana uhuru wa kuondoka katika tukio lako, katika hafla yako. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha international diplomatic, lakini si hivyo, Mtume anaandika barua nyingine ya kimataifa, anampelekea Al-Muqawqis wa yusamihi Adhimu al-Qibti, anampelekea official letter ya kimataifa ya kujenga mahusiano, anampelekea kiongozi aitwaye Muqawqis, na akiwa anamtambua ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila al-Muqawqis Adhimu al-Qibt. Tuache kudogesha nafasi za watu, Mtume anatukemea. Hii ndio fiqhu al-alaqat. Fiqhu al-alaqat ni kila mtu kumpa nafasi yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama lile jina wewe linakuchukiza, hata kama lile jina wewe hufurahiki nalo, lakini international diplomatic inakutaka umwite mtu kwa nafasi yake. Tumalizie official letter ya mwisho katika nyingi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaandikia. Ameandika barua maalum kumpelekea An-Najashi wa yusamihi Adhimul Habasha, sallu ala Muhammad.
Anampelekea message, barua maalum Mfalme Najash, na anamwita kuwa adhimu al-Habashi. Leo kuna watu kwa kutotambua nafasi ya mahusiano, anaona shida kumpa mtu nafasi aliyopewa na Mwenyezi Mungu, kumtambua mtu cheo chake ni kosa. Mtume hafundishi hivyo. Kila mtu mtambue nafasi yake, hata kama akiwa na nafasi 5, 6, 7, tambua nafasi hizo. Mwenyezi Mungu anasema kule katika Suratul Hashr, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Sallu ala Muhammad. Darajatin, ameileta kwa tanwini ya nakra, iletee darajatin. Mwenyezi Mungu anaendelea kuwanyanyua na kuwatukuza wale ambao waliopewa elimu na wakaamini katika nyinyi, ngazi mbalimbali, daraja mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa atambuliwe kwa nafasi yake. Haya ndiyo mahusiano anayotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuchukue eneo la pili, alaqatuhu bil umuri dakhilia, mahusiano yake na home affair, mambo ya ndani. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad anatufundisha kiongozi yoyote asipotengeneza mahusiano yake ndani ya nyumba yake, ndani ya mtaa wake, ndani ya kata yake, ndani ya wilaya yake, ndani ya mkoa wake, ndani ya nchi yake, huwa qaidun fashi, ni kiongozi aliyefeli. Kiongozi siku zote huwa anatengeneza mahusiano ya ndani kwanza. Juzi hapa tarehe 7 na tarehe 8 Tanzania imepokea ugeni wa East Africa, marais wa East Africa kwa ajili ya kuja kuangalia matatizo ya ndani ya nchi zetu. Mahusiano, Tanzania ikiwa imepata heshima hiyo kupitia rais wetu mtukufu Daktari Samia Suluhu Hassan hafidhahullah, anaoendesha mkutano wa East Africa kujenga mahusiano. Mahusiano ya mkutano ule ndiyo haya ambayo Mtume Muhammad anayetufahamisha leo katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa niwape fiqhu al-alaqat an-nabii sallallahu alaihi wasallam bil umuri dakhiliya, kwa mambo ya ndani. Tuchukue mkataba wa sulhu Hudaybiyah, uone nafasi gani kiongozi unatakiwa kufika mahala kushuka ili mahusiano mema yapatikane. Sulhu Hudaybiyah mwaka wa 6, Mtume na masahaba wake walizuiwa katika eneo la Sulhu Hudaybiyah baada ya fitna iliyofanyika. Ikafika mahala Makuraish wakataka kuingia mkataba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika mikataba ya kinyama, katika mikataba kandamizi aliyokumbana nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkataba wa Sulhul Hudaybiyah. Na mkataba wa Sulhul Hudaybiyah, Makuraish walimchukua mwanasheria, mwana diplomatic anayejua thamani ya kila neno la Kiarabu, sallallahu ala Muhammad, anayejua jinsi gani neno linatakiwa liwekwe katika mahala pake, Suhail ibn Amr. Huyu alikuwa ni mwakilishi wa Makuraish, na huku katika wawakilishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwao walikuwa Ali bin Abi Talib. Wamekaa hawa sasa kuweka mkataba. Angalia mahusiano anayoyatengeneza Mtume na sisi maimamu, walimu wa madaris, mashehe, tunatakiwa kuwa ni mireko katika eneo hili. Ule mkataba kwanza, katika uandishi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akaelekeza uandikwe hadha ma salaha Muhammadu Rasulillah ma Suhail bin Amri. Suhail bin Amri kwa kuwa ni bingwa wa maandishi ya kidiplomatic, hapo hapo alipinga kwamba haya ni mafikiano kati ya Muhammad Rasulullah na Suhail bin Amri. Suhail bin Amri akamwambia, mimi sikubaliani na uandishi huo. Kama ningekuwa na kujua kwamba wewe ni Rasulullah tusingekupiga. Sallu ala Muhammad. Kwa hivyo swala la kuandika hadha ma salaha Muhammad Rasulullah, hii Rasulullah naomba ufute, futa Rasulullah, badala yake iandikwe hadha ma salaha Muhammad ibn Abdullah Suhail ibn Amr, sallu ala Muhammad. Hii ndio tunaita fiqhul alaqat. Yani tusiangalie vitu kwa juu juu. Hii inaitwa fiqhul alaqat. Yani katika kila somo wewe tafuta fiqhu. Ukijua fiqhu maana yake umekuwa wewe ni mweledi. Kule Mtume anasema man yuridillahu bihi khaira yuallimuhu au yufaqihuhu. Kuna msemi yufaqihuhu. Lidhalika fi kulli shay'in yanbaghi lana an nastanbita fiqha ma yustafadu bi fiqhi alhadith, bi fiqhi alaqat alinsaniya. Katika kila position, katika kila eneo sisi tunatakiwa kupata kitu kinachoitwa fiqhu. Ukisoma sira unasoma watoto, sisi tunatakiwa tueleze fiqhu sira. Sulhu Hudaybiyah hii mnaisoma wakati wote. Sasa hapa Suhail bin Amr anapinga futa Rasulullah. Ali bin Abi Talib kagoma, anasema siwezi kufuta Rasulullah, siwezi kufuta. Kakaa pembeni. Mtume anafika mahala anafuta Rasulullah, anaamrisha inaandikwa hadha ma salaha Muhammad ibn Abdullah ma Suhail ibn Amr. Sallu ala Muhammad. Angalia haya mahusiano, na ndivyo unapopata wewe nafasi ya kuwa msuluhishi, ni lazima uwe ni mtu wa kubalance katika haya mahusiano, ni lazima ukubali kushuka. Lakini huko nyuma pia Suhail bin Amr alikataa, kwa sababu Mtume mkataba wake ulianza na bismillahir rahmanir rahim. Suhail bin Amr akasema futa neno bismillah, iandikwe bismika Allahumma, ndio alikuwa anatumia Makuraishi. Mtume akakubali akafuta bismillah. Lakini kipengele cha pili ambacho ni kigumu na cha kinyama katika mkataba wa Sulh Hudaybiyah, mkataba ulieleza Mkuraishi yoyote anayekwenda kwa Mtume akimwamini Mtume bila ya idhni ya walii wake, Mtume analazimika kumrudisha yule mtu. Mkuraishi yoyote anayemfuata Mtume Muhammad bila ya walii wake kumpa ruhusa, Mtume amrudishe. Lakini Muislamu yoyote, muumini yoyote anayekwenda kwa Makuraish, Muhammad hana nafasi ya kumrudisha. Sallallahu ala Muhammad. Mkataba ndio maana nikasema ni mkataba wa kinyama ulikuwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni mtu ambaye amekuja kutengeneza mahusiano, amekuja kutengeneza mahusiano. Hebu nisiwarudishe sana kule nyuma, niwape mfano wa juzi. Niwape mfano wa juzi. Safaqatu al-ittifaq allati safaqa bihi Hamas wa Netanyahu, mkataba wa makubaliano ambao wameuingia hizi wiki mbili zilizopita kati ya Hamas na Netanyahu chini ya usimamizi wa Qatar, chini ya usimamizi wa Marekani, chini ya usimamizi wa Masri. Mkataba ule ulikuwa unaeleza Hamas atakuwa anawaachia mateka wake tena watatu watatu, mateka watatu kwa mateka 100 wa Kipalestina walioko katika mikono ya Waisraeli. Yamekwenda huo mkataba una position tatu au nne. Hatua ya kwanza hii ya juzi, Israeli hakutekeleza maafikiano waliokubaliana. Jamani, hii maulidi ndiyo inanifikisha huko. Haya mahusiano, Israeli hakutekeleza. Hamas anatakiwa awaachie wafungwa watatu. Ukiwa shekhe ni lazima uwe karibu na vyombo vya habari, tusiishie msikitini.
Shekhe, ni lazima uwe unaielewa dunia inakwenda wapi. Swala la Muhammad. Jumamosi inayokuja Hamas anatakiwa aachie mateka watatu ambao ni very important, muhimu sana, tena ni Wamarekani. Trump anapiga kelele siku zote, na juzi akatoa kauli kwamba usipoachia na ishuti Palestina. Hamas wakawa wamesimama katika mukawama wao, katika istikama yao, kwamba makubaliano tulikubaliana kwamba utaingiza malori 500 ya chakula, malori 500 yenye kuondoa anqadh, maporomoko ya majumba na jutha, mizoga iliyobakia ardhini. Hujafanya hivyo, siwezi nikakupa, siwezi nikaachia mateka wako, nitachelewesha, nitawachelewesha. Kwa msimamo ule ikafika mahala leo hii Israeli amesarenda. Kama mliangalia vyombo vya habari, malori kadhaa yamejipanga kuingia Gaza. Sallallahu ala Muhammad. Namna gani mikataba inavyotakiwa kuheshimiwa? Usitake mkataba huo na kufeva wewe tu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafika mahala katika sulhu Hudaybiyah, anakubali kuondoshwa jina la Rasulullah na ibakie Muhammad. Hadha ma salaha Muhammad ibn Abdullah ma Suhail ibn Amr. Sallallahu ala Muhammad. Nimalizie mahusiano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mazingira. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mahusiano na mazingira? Mazingira ni kitu muhimu sana. Ni lazima kila imam, kila shekhe, kila kiongozi awe na mahusiano na mazingira yanayomzunguka. Lianna al-insana ibnu al-bi'a, kwa sababu mwanadamu ni mwana mazingira. Sasa Mtume kuonesha kwamba yeye ni mwana mazingira, anatufahamisha katika hadithi ambayo ameleta Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha, yalipitishwa kwangu matendo ya umati wangu, mema yake na maovu yake. Fawajadtu fi mahasini a'maliha, nikakuta katika yale yaliyokuwa mazuri kabisa katika matendo, al-adha yumatu an tariq, sallu ala Muhammad, uchafu ambao unaondoshwa njiani. Wawajadtu fi masawi a'maliha, na nikakuta katika maovu ya matendo ya umati wangu, an-nukha'atu takunu fi almasjid la tudfan, an-nukha'atu takunu fi almasjid la tudfan, nikakuta katika mabaya niliyaona katika matendo ya umati wangu ni mtu kutema kohozi, kutema mate msikitini akawa hakufikia. Sallu ala Muhammad. Namalizia eneo hili ndugu zangu Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watu ambao wanatakiwa kuongoza kwa utunzaji wa mazingira, kuwa na mahusiano ya kimazingira, ni sisi Waislamu. Na eneo la kwanza likiwa ni msikiti. Msikiti ndio unatakiwa kuwa ni eneo la kwanza safi kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitaa yetu, mitaa wanaoishi walimu wa madrasa, maimamu wa misikiti, mashehe, ni kosa la jinai mtaa huo kuonekana ni mchafu. Wimbo wa kupigiwa sisi na serikali kwamba tunatakiwa kila Jumamosi kusimamia swala la usafi, jambo hili amekuja kulikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwanadamu ni mwana mazingira. Amekuja kufundisha mahusiano ya kimazingira. Ni lazima tuwe na mahusiano yaliyokuwa makubwa kabisa na mazingira yanayotuzunguka. Mazingira ni afya katika mwanadamu. Katika khawasi za mazingira, wazungu ni wachache sana kuwakuta wana matatizo ya uoni wa macho, wachache sana. Unaweza kuikuta kizungu kina miaka 80 90, anasoma kitabu ndani ya ndege, ndani ya basi bila kutumia miwani. Ni kwa sababu gani? Moja kati ya vitabu, sikutajiini hapa, moja kati ya vitabu kinaeleza khawas za mtu kujinusuru na matatizo ya macho. Anatakiwa Kwa muda wa siku 41, asubuhi dakika 10 awe anaizunguka nyumba yake yenye majani ya kijani. Sallallahu ala Muhammad. Dakika 10 na dakika 10 jioni. Ukifanya zoezi hizi kwa muda wa siku 41, billahi alaikum, tatizo la uoni wa macho kwa mtu yoyote akiweza kutimiza dozi. Kinachotufelisha sisi ni kutimiza dozi. Hata madua yetu, makombe yetu hayafanyi kazi, ni kwa sababu hatutimizi dozi. Zile dozi zilizoelezwa katika vitabu hazitimii. Hii ni moja ya siri kubwa sana ya mazingira, na ndio maana unawakuta wazungu, mtu kazungukwa kibanda chake na mazingira kwa faida ambayo kaieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie kwa kuwapongeza tena mara nyingine matarishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hassan Hussein kwa kutuletea katika hafla hii Mtume Muhammad na mazingira. Aqulu qawli hadha wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.